Amekuwa Mungu na atabaki kuwa Mungu, maana yeye ni Mungu aliye hai, Mungu wetu mwanzilishi. Tunaabudu kwa furaha nyingi, maana uzima tulio nao tusingeupata mahali popote pale kama si Mungu wetu wa mwanzilishi. Simama uabudu nasi tukiambia Mungu wetu wa mwanzilishi yeye ni Mungu. Amen, amen, Mungu wetu wa mwanzilishi. Wewe ni Mungu.
Amen. Hallelujah.
Wewe ni Mungu.
Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah.
Tupe Mungu wa mwanzilishi makofi, makofi ya shukurani. Wewe ni Mungu.
Amen. Hallelujah.
Wewe ni Mungu. Hey,
Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah.
Unatawala.
Amen. Hallelujah.
Unatawala Baba.
Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah.
Unatawala.
Amen. Hallelujah.
Unatawala Baba.
Amen. Hallelujah. Unatawala.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Unatawala. Amen. Hallelujah.
Music. Mungu wetu wa mwanzilishi anatawala. Ametawala kutupatia uzima siku ya leo. Pokea sifa.
Amen. Hallelujah.
Pokea sifa Baba.
Amen. Hallelujah.
Alale na hajafanya baya,
To sleep without doing evil.
alale na hajanyang'anya mtu,
To sleep at a time he has not robbed one.
alale hajapokonya mtu kitu chake kwa nguvu.
To sleep at a time he has not taken somebody's property by force.
Anasema ameenda hasara siku hiyo.
He says the day has ended in vain.
Ni roho hiyo inafanya kutiwa ndani ya mtu na shetani.
This is a spirit put in one by the devil.
Roho hiyo anasema hawalali
This is a spirit. He says they don't sleep
bila kutenda mabaya.
without committing evil.
Wasipoangusha mtu hawapati usingizi, wameenda hasara.
If they don't make one fall, they don't get the sleep. They've gone in a loss.
Maana ndani mwao mna roho ya uasi.
Because in them, there's a spirit of rebellion.
Wengine ni uongofu, lakini ndani yao mna roho ya uasi,
Some are saved people, but in them they have the spirit of rebellion.
maana amekosa elimu ya Mungu.
Because he doesn't have the knowledge of God.
Ndio anasema mkamate sana elimu, usimuache, maana yeye ni uzima wako.
That's why it says, hold on the knowledge very well. Don't leave it, for it is your life.
Elimu anasema, enyi watoto, tiini wazazi, heshimu baba na mama.
The knowledge says, you children, obey your parents. Honor father and your mother.
Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, duniani upate heri uone mema.
This is the first commandment that promise. On earth you may be blessed and live long.
Baba na mama
The father and the mother.
ndio msingi wa maisha ya mwanadamu.
That is the foundation of a human life.
Kama huyu hukumsikia na hukumtambua, ni nani dunia hii utamtambua?
If you never listen to this person and you never recognize him, whom in this world will you recognize?
Utaandikwa kwa kampuni, huyo manager humtambui, supervisor humtambui, personnel manager humtambui.
You'll be employed in a company. The manager, you don't recognize him. The supervisor, you don't acknowledge him. The personnel manager, you don't recognize him.
Hata kama una madigrii mangapi, utaona kesho umesimamishwa kazi.
Even if you have many degrees with you, you'll see tomorrow you are stopped from work.
Maana manager wa kwanza ni baba na mama.
Because the first manager is the father and your mother.
Kama huyu hukumtambua huyu, hukukamata elimu ya kuheshimu wazazi, kokote uendako, wataka hutaki,
If you never recognize them, you never took the knowledge to honor your parents, wherever you go, whether you like or not,
utaona huna kutambua mtu.
you will see you don't recognize anybody.
Kutambua mtu tu umhesabu bora, utaona huwezi, utaona huwezi, utaona huwezi.
Recognize one and esteem him better, you won't be able to do. You won't be able to do. You won't be able to do.
Ukiambiwa kazi hakuna, wasema watu wananichukia, maana mimi
When you are told no work, you say people hate me because I have the masters with me.
nina masters, wamenionea wivu.
They are jealous to me.
Huna elimu ya Mungu ndani yako.
You don't have the knowledge of God in you.
Apaswa heshima humpi heshima.
One who deserves honor, you don't give him honor.
Na chuo kinasema wapeni watu wote haki zao, astahilie hofu hofu,
And the Bible says, give all their dues. One deserving fear, fear.
astahilie heshima heshima.
One deserving honor, honor.
Haya, wewe astahilie hofu humpi hofu, astahilie heshima wewe wamnenea madharau, maana huna elimu ya Mungu.
Now, one deserving fear, you don't give him fear. One deserving honor, you speak shit unto him because you don't have the knowledge of God with you.
Ni laana inakuandama moyoni.
It's a curse pursuing you in your heart.
Baba na mama ni wa kwanza hukuwatambua, hukuwaheshimu.
Your father and your mother are the very first people. You never recognize them, you never listen to them.
Ndio kokote uendako mpaka utakaporudi kwa hili.
That's why wherever you go, it's until you come back to this.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ulikosa elimu ya Mungu.
Because you lack the knowledge of God.
Ndio anasema mkamate sana elimu, usimuache, maana huyo ndiye uzima wako.
That's why it says, hold on the knowledge, don't leave it. Because that is your life.
Mkamate, huyo ndiye uzima wako.
Hold on it very well. That is your life.
Kokote uendako, uzima wako ni elimu ya Mungu.
Wherever you go, your life is the knowledge of God.